Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya surati Naba, na jana tulisimama katika aya 18 na 19. Kuanzia aya 17, audhu billahi minash shaitani rajim, inna yawma alfasli kana miqata, hakika siku ya uamuzi imewekewa wakati wake maalumu, na wakati wenyewe yale yatakayotokezea, yauma yunfakhu fi sur, siku itapo nini, itapopulizwa barugumu. Fatatuna afwaja, nanyi mtakuja afwaja, kwa makundi makundi makundi, faujan faujan, zumaran zumara, naam, makundi kwa makundi. Fatatuna afwaja. Alafu akasema aya inayofuatia, aya 19, wafutihati samaa fakanat abwaba. Wafutihati samaa, na mbingu zitafunguliwa ziwe milango. Futihat, zimeshafunguliwa kwa fi'il madhi, lakini kwa Mwenyezi Mungu naam, zishafunguliwa fi ilmi llahi alazali, katika ilmu ya Mwenyezi Mungu isiokuwa na mwanzo wala mwisho, isiokuwa na upungufu. Kwa hivyo na ndio yeye ndio mwenye kupanga kila kitu, Mola Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kupitisha kila kitu, huwa al-Qahhar, na yeye ndio mwenye kufanya, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hivyo hapa wafutihati samau, tulielezea kwamba mbingu hizi zitafunguliwa ziwe kama nini? Kama milango. Fakanat abwaba, na mbingu zitapasuliwa kila upande, hata zitakuwa ni milango milango. Hivi footnote ya tafsiri ya Sheikh Ali na almarhum Sheikh Ali. Na hapa wafutihat samau, maana wengine sehemu nyinginezo nasema nini? Idha samau nshaqat, idha samau nfatarat, na zote maana moja, kupasuliwa, kufunguliwa. Hapa katumia futihat kama tulivyoeleza jana, kwa sababu anataka kutumia bab, abwab, milango, na milango desturi hufunguliwa. Wafutihat samaa, kwa hivyo mbingu hufunguliwa. Akili zetu finyu, hatuwezi kufikiria ukubwa wa mbingu ikawa kama ndo mlango ukafunguliwa, abwab ikawa milango ikafunguliwa. Lakini hii ilmu ilahi, hii ni qudra ilahia, hii ni uwezo wake, hii tanfidh ilahi, mwenyewe ana execute kila kitu, anapitisha kila kitu, anafanya kila kitu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anatupa maana kubwa sana, maneno hayo hawezi kusema binadamu abadan. Wafutihat as-samau fakanat abwaba fi dhalika al-yawm, siku hiyo, wasarat abwaba, imekuwa milango, hakuna chochote ila basi mbingu imepasuliwa ikawa nini? Ikawa ni kama milango. Na aslan kuna milango kama alivyosema maulama mwingine, milango ipo, milango ya kupanda amali zetu. Ilahi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake yeye hupanda maneno mazuri. Wal amalu salihu, na amali njema, yarfa'uhu, inaipushi zaidi kupeleka ende haraka haraka. Alkalimu tayyib maa alamalu salih, zinakwenda moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu. Zinapandia njia gani? Abwaba insha Allah. Lakini hiyo abwaba hizi za kupanda na kushuka malaika, Maana amali zetu zinapanda na kushuka, zinashuka fadhila za Mwenyezi Mungu zinashuka juu yako wewe binadamu na juu yangu na kila mtu na wanyama na viumbe vyote. Mlango unafunguka kupanda amalu salih, na mlango mwingine unashuka lianzilu minhu nini? Fadlullahi alayka, kama alivyosema ahadi shuyukh maneno haya. Taib, ukitizama mbingu halafu kikao ukizingatia kauli wa futihat as-samau fakanat abwaba, mbingu itafunguliwa itakuwa milango ya kupanda kila kitu, na malaika wanazil almalaika tanzila, wanashuka malaika. Jambo hili unapoona mbingu rangi yake ukitizama fi malakuti la Dhalika taghayyur, mbadiliko wa ghafla alazim, mbadiliko mkubwa sana huu fi almalakut. Yubayin lana shay'an hunaka, kitu gani kinatubainishia kwamba huku mlipuko una muharibiko wa mbingu yote, yauma tubaddalu al-ardhu ghayra al-ardhi was-samawat, tabadilishwa badilishwa zote zitang'olewa hizi, na hapo ndio kuja wabarazu lillahi alwahid qahar. Mbingu ikiondoka, ardhi ikiondoka, khalas takwenda wapi? Ila kwa Mwenyezi Mungu. Wabarazu lillah, watahudhurishwa kwa Allah alwahid qahar. Na aliposema hapa kwamba mbingu itapasuka, wewe unapotizama mbingu, wewe binadamu unapotizama juu, ufalme mkubwa wa Mwenyezi Mungu wa kuumba mbingu hizo ambazo unaziona wewe binadamu kwa macho yako, halafu kisha rangi yake na mapambo yake yaliyopambwa kwa nyota na mwezi unavyoona, na hii sehemu ndogo ya mbingu tu, halafu unasikia ghafla kwamba milipuko itatokezea moto. Ufalme wa Mwenyezi Mungu huu binadamu anaona mbele yake inabadilika. Mbadiliko huu, rangi ya buluu unaona wewe juu hubadilika ikawa rangi nyekundu. Fa idha shaqat as-samaa fakanat wardatan kaddihan, mbingu inapasuka inakuwa kama ua iliyokuwa na mafuta sijui rangi gani, ya rangi nyekundu, lakini hamra. Fakana wardatan kaddihan, au kama aya nyingine nasema yauma tashaqqaqu as-samaa, siku mbingu itapopasuka, bilghamami, kwa mawingu, wanuzila almalaikatu tanzila, na malaika wakashushwa kwa wingi. Na ndo khalas, yani mipangilio yote ya kusimamisha mbele ya haki siku hiyo kwa ajili ya hisabu kubwa, siku nzito hii. Mwenyezi Mungu atusahilishie inshallah. Wanuzila almalaikatu tanzila, almulku yawmaidhin alhaq lirrahman, almulku yawmaidhin alhaq lirrahman wa kana yawman ala alkafirina asira. Naam, mpasuko huo na mbele ya siku hiyo kwa ajili ya kitendo kikubwa cha hisabu kwa hisabu ya watu na ufalme wote siku hiyo yaumaidhin yake. Lakini hata hivyo kaitwa wasfa gani kajipa mwenyewe, atafanya kila kitu kwa rehema zake. Birahma almulku, ufalme yaumaidhin alhaq ni haqi lirrahman, wa kana yawma alkafirin asira, siku itakuwa nzito sana kwa makafiri. Na katika Al-Baqara aya 210 Allah anasema hal yanzuruna illa an yatiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamam wal malaika wa qudiya al-amr wa ila Allahi turja'u al-umur. Hal yanzuruna illa an yatiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamami wal malaika wa qudiya al-amr wa ila Allahi turja'u al-umur. Hal yanzuruna bimaana hal yantadhiruna, je, wanangojea nini? Wanangojea mpaka nini? Ila an yatiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamam, mpaka Mwenyezi Mungu awajie katika vile atavyojalia kwamba vivuli vya mawingu vyenye kupasua mbingu hii, Wal malaika, tunakushuka malaika kwa ajili ya kutekeleza wajibati watakazopewa kwa ajili ya hisabu. Wal malaika wa qudhiya al-amr, na khalas ni jambo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha liamulia. Wa ila Allahi turja'u al-umur, na yote haya mambo rejesho, mashauri yote yanarudi kwa mwenye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tukitizama aya hii, wafutihat as-samau fakanat abwaba, milango itafunguliwa, mbingu itapasuka.
Na siku itakuwa haitakuwa nyepesi. Na hiyo aya inayofuatia, wasuyirat aljibalu fakanat saraba, na milima itaondolewa itakuwa kama sarab. Na kitu kimoja nataka kuongezea hapa kwamba katika aya ya Surat Al-Hijr aya 14, Surat Al-Hijr aya 14 inasema nini? Anasema walau fatahna alaihim baba min as-samaa, walau fatahna alaihim, walau lau fatahna, tungeliwafungulia baba min as-samaa. Yani kauli hii bado kiama, anasema tu lau tungeliwafungulia mlango min as-samaa fadhallu fihi yarujun. Al-uruj bimaana nini? Kupaa na kupaa kwenda juu, miraj, i'raj, Yarujun na uruj sio kama as-suud. As-suud yas'ad, kama katika aya ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-amalu as-salihu yarfa'u, kwake yeye hupanda. Ama al-kalimu at-tayyib, neno lako jema, kusoma Qur'ani, kusema subhanallah, kusema kila neno jema yenye thawabu kwa wingi, subhanallah bihamdi subhanallah, basi hupanda mbio mbio. As-suud mpando wa direct moja kwa moja, lakini uruj mpando wa nini? Kupita njia maalum maalum hivi kama mzunguko halozoni, asema kama inapokwenda kama nyoka hivi. Anasema i'raj, maana ilayhi yarujun. Shuf kalimat balagha ya Qur'ani kwamba kila neno latumika kwa pahala pake, hakuna kwamba hapa ingelitumika abadan. Maneno ya Mwenyezi Mungu. Walau fatahna alaihim baba min as-samaa, lau tungeliwafungulia milango, mlango tu akapaa juu, fadhallu fihi, ikawa wao fihi yarujun, wanakwenda. Al-uruj lazima mpaka ufike kwenye mbingu kupaa tu katika anga, katika space. Wala yarujun laqalu, lau ingeliwafungua wangelisema. Na hii kwa sababu sio fil madhi, itakuja kutokezea baadaye. Laqalu innama sukkirat absaruna, hakika macho yetu yamezugwa, yamefungwa kabisa, kiza kabisa. Inama ni sukkirat absaruna bal nini, bal nahnu qaumun mashurun, basi sisi, bali sisi ni watu tuliorogwa. Anasema Dr. Faruq Al-Bazi, mmoja katika maulama wakubwa walikuwa katika NASA, na mwingine Mzanzibari mmoja zamani, Abdurrahim Bahurmus. Hawa watu walikuwa wamefanya kazi katika mambo ya physics, hawa waliobobea. Huyu Faruq Al-Bazi huyu anasema wao walikuwa katika ground station wakati airspace inataka kuruka, ikawa wanafuatilia na huko wanazungumza nao walikuwa katika airspace. Wanasema wakienda wakienda mpaka wakasema sasa hivi tuko katika nini, tunapita maeneo ya atmosphere ya earth, hewa. Anasema kama kwamba macho yetu yamefungwa, hatuoni kitu, giza kabisa. Sasa pale pale nikakumbuka aya katika Surat Al-Hijr aya 14, walau fatahna alaihim baba min as-samaa, leo tukiwafungulia mlango ukaenda mbinguni, fadhallu fihi yarujuna, wakawa wanapanda tu, basi watasema kwamba tumeshaingia kizani. Waqalu innama sukirat absaruna, yani ukiwa imefungwa macho yetu makini tuko kizani, au sio? Absar bal nahnu qaumun mashurun, kama tumerogwa hatujui tunakwenda wapi, tunajendea tu. Kwa hivyo hapa tunakuja kwamba katika aya hii inatupa maana kwamba itakuja siku wakati watu watapokwenda kupaa katika vyombo vyao maroket na makuku na nini, airspace nini space nini craft spacecraft, ikawa naruka, basi watayaona haya dalili hakika kaunia ipo ambao wameona na wanasema na wanathibitisha hizi aya ambazo zitajwa karne 14 nyuma. Na tukitoka katika aya hii tukija wasuyirat aljibalu fakanat saraba, wasuyirat aljibalu, na milima itapovunjwa vunjwa, dukkat wa nusifat, aljibalu nusifat, tavurugwa vurugwa na kuvunjwa vunjwa, wakanat habaan manthura, Tumesoma leo wabusatil jibalu bassa katika surati za Waqa'atil Waqi'a, na majabali yatavurugwa na kusagwa sagwa, fakanat habaan manthura, kama kwamba nini ni vumbi tu lililotawanyika tawanyika. Kwa hivyo jabali unavyoona wewe na milima yote hii itang'olewa, itavunjika vunjika, itakuwa kama vumbi, itakuwa vinapeperuka juu katika hewa, tuhmal wa tutayar, itapandishwa juu na hewani. Utaona wewe jabali kama kwamba jabali, kumbe si jabali, mavumbi tu yaliyobakia kwenye jabali. Wahumilat al-ardhu waljibal, katika sura katika nini, katika sura gani? Alhaq. Wahumilat al-ardhu waljibalu fadukkata dakkatan wahida, itabebwa itang'olewa hivi. Sio kasema ardhi inatosha, sio ni jabali, si ndani yake milima. Wahumilat al-ardhu, itabebwa ardhi na milima yake, waljibalu itapaishwa juu huko hewani, alafu ije pigwe vurugwe mvurugo, dukkatan wahida dakkatan wahida. Kule tunasoma katika Alfajr pia ya kule inasema nini katika nini, na maana hiyo dakkan dakka, pigo mpigo, yani mpigo mpigo mmoja dakka kwelikweli, na mpaka huvurugika, sio kama unga bali kama vumbi lenye kupeperuka, halafu basi nabakia pamoja hivi kama kwamba mlima hujavunjika. Na wewe tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab, utaona kama kwamba limekaa vile vile solid limekaa, kumbe linakwenda linaendeshwa kama unavyokwenda ni mawingu. Subhanak ya Rabb, subhanak. As-sahab hii ni sun'a Allah, the art of Allah, sun'a Allah alladhi atqana kulla shay, amefanya kwa vilivyo, hasa kwa ukamilifu kila kitu mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na aliposema wasuyirat jibalu fakanat saraba, manini, na milima itaondolewa baada ya kung'olewa mahala mwake taban, na kuvurugwa, ikawa unaiona kama sura ya milima, na hali hiyo ni kifusi tu, ni kifusi tu, bali ni vumbi, na kifusi kizito kinakaa kwenye ardhi, lakini hichi kinaelea hewani. Wepesi wake yeye anasema kifusi, bali mimi nasema ni kivumbi, vumbi tu tu, kilicho nini, kilichorindikwa kama unavyoona mangati, sarab. Sarab wanasema nini? Mirage kwa kizungu mirage. Unaona kuna maji kule mbele, kumbe kuna chote. Wanasema mirage, sarabi wanaita mangati, lugha nyingine tunasema mazigazi. Kuna kitu nakiona mbele, kumbe hakuna. Kila ukienda wewe unaona kule barabara mbali kama maji yale, ukienda haya maji mbona yanazidi kutukimbia, inatufanyia ujanja, inatukimbia. Hamna kitu jamani, ni reflection tu of light rays, ina reflect, ku reflect na kuna refract. Reflection inikas, kwenye kioo unapata reflection, lakini kwenye air, katika hewa atmosphere unapata reflection, inkisar, yankasir, inaipiga alafu inarejea tena upande ule ule. Sasa hii hufanya kama nini, ni ya kughilibu tu image, na hali hakuna kitu. Hiyo inaitwa nini? Mirage. Neno limekopwa katika lugha ya Kifaransa. Maneno mengi yenye kumaliza aj inakuwa kwa Kifaransa mara nyingi. Mirage ndio hiyo mangati, sabotage, espionage, massage, camouflage. Maneno haya yote haya, garage, ni maneno ambayo ni ya Kifaransa yanatumika katika nini? Katika Kiingereza. Kwa hivyo kwa matamshi yake hivyo hivyo hivyo, ash ash. Haya, kwa hivyo kama mangati, na Qur'ani imetumia katika surati Nur imesema walladhina kafaru, na wale waliokufuru, a'maluhum, amali zao zitakuwa hamna hizo amali chochote, patupu, wanaona tu kama zipo. A'maluhum kasarab, mfano wa mangati kama miraji, wanahadaika tu kama kwamba wamefanya amali nyingi, kumbe nini, hamna chochote.
Walladhina kafaru amalum kasarabin biqi'a, mfano wake kama sarabi au mangati katika jangwa. Yahsabu dhamanu maa, yule mwenye kiu kweli kweli anaona maji sasa na akimbilia mbio. Hata idha jaahu, kila akifika maji yako wapi? Lam yajidu shay'a, hamna chochote. Anakimbilia mbio kwa ajili ya kutaka maji yale. Hata idha jaahu lam yajidu shay'an, ameona nini badala yake? Wawajada Allah inda, akamkuta Allah. Ndio binadamu anakwenda mbio mbio duniani, anaona nini? Sarabu ya nini? Raha, starehe na nini mbele kule, anakwenda mabio mpaka akifika kwenye mangati yenyewe kwenye kifo aone kitu. Wajada Allah indahu fawafahu hisaba, anamkuta Allah mbele yake akampa hisabu yake. Wallahu sariul hisab, wallahu sariul hisab, Mwenyezi Mungu ni mwenye kufanya hisabu kwa haraka kweli. Na masala kwamba kuona vumbi kama kwamba ni jabali liko hewani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha picha nyingi sana katika ulimwengu wa ndege, katika ulimwengu wa samaki. Wallahi utaona samaki wamejipanga wadogo wadogo, lakini wanajipanga mfumo mmoja kama kwamba samaki mkubwa, ili nini? Wasije wakaliwa na samaki mwingine yule mkubwa. Namna wanavyojipanga na spidi wanavyokwenda, na kila mmoja atoke harakati. Gwaride maaskari wanakwenda machi, wanakwenda kuliko wao. Maanake kwenye gwaride unapotoa salamu mbele ya mkuu pale unapita, nyote mnageuza shingo zenu huko, na yule wa right mark yule anakuwekeni sawa, msije mkasogea maana ukitazama huku unapotea njia, anakusukuma kuweka pala pako. Line za watu watano sita inapita, unatoa salamu pale, saluti, au sio? Lakini wanyama wadudu, Mwenyezi Mungu amewajalia mwendo wao wanavyobadilisha. Sheikh Hibri anasema nini? Anasema zamani kwa mdogo upenda ukaa pale Forodhani, ikifika jioni jioni wanakimbilia visiwani ndege kwenda kulala. Basi wanapokaa wakaruka, wanapokwenda wanafanya pattern hivi kama V, mbele mkubwa wao anatangulia ndo anaongoza na wengine wote wanafuata hivi, wanakwenda kama V iliyogeuka, inverted V, wanakwenda zao. Anasema yule akichoka anamwachia mwenzie msaidizi wake, anatangulia mbele, yeye anarudi nyuma. Anasema ajabu ya subhanallah, Mwenyezi Mungu ameumba. Wacha hayo, yani kama samaki vija tena. Mimi mwenyewe kwa macho yangu nimeona mizia siku moja sehemu za Mapape kule usiku, napandisha mmoja, mizia imekuja pale mbele ya macho yetu, makarabai upeo wa macho, wallahi wamejipanga mistari, huwezi kukisia vipi wanakwenda tena, mrundi mkubwa kweli kweli. Nikasema leo kuna kazi mpaka alfajiri hapa. Ndio kwanza nilikuwa mapema sana. Bado ile moja tupandisha mpaka tumeng'oa nanga, hakuna chochote kingine. Unajua akija kwa pamoja wanaondoka kwa pamoja, hamna kitu. Wale kolekole wawili tupata wakubwa na mizia miwili basi. Subhanallah, unakwenda na subhanallah, ambayo ni kitu cha ajabu. Mwenyezi Mungu ametuonesha miujiza yake mikubwa. Kuna aina ya ndege wanaporuka pamoja wanaitwa ndege ya Starlings UK na wapi huko. Ndege hao wanafanya nini? Wanaita mwendo wao murmuration. Murmuration hii wanakwenda kwa group, wanaweza kwa laki ngapi idadi yao kubwa kweli kweli, na wanafanya patterns katika hewa juu angani, mara wanakwenda chini ghafla wanapinda kwa duara, wanakwenda juu mara chini. Vipi wanaambizana sasa hivi tupinde? Vipi wanaambizana sasa hivi twende juu? Vipi wanasema tufanye mzunguko whirling, mzunguko wa duara. Vipi wanaambizana with accuracy, hakuna kugongana, hakuna kupotea njia, hakuna chochote. Hebu niambie, binadamu huwezi kufanya physics yako yote, throw your physics to the Shakespeare says, throw your physics to the dog. Tumia elimu yako yote mponeshe huyu. Basi subhanallah, physics yao yote binadamu na eksperimenti zao na zana zao, wallahi hawezi kufanya mwendo wanaofanya nini ndege hawa. Viumbe vidogo vile vinaruka kwa pamoja, wanafanya shape. Fungueni katika YouTube, andika nini andika, umesema neno gani? Murmuration of the birds. Ndege starlings ndio wanafanya hivyo, wanakwenda in a very complicated choreography, yani shape mbalimbali wanavyokwenda. Subhanaka ya Rab, namna gani ulivyoumba, wana rules zao wanazifuata viumbe vidogo. Sisi binadamu kazi yetu kuvunja rules. Hivi ndio tulivyo. Wasuyilat aljibalu fakanat saraba. Saraba imetumika hapa na saraba imetumika katika surati Nur ya kuonesha kwamba ni patupu, hamna chochote, sivyo vile Kinyume na alwaqi, kinyume na fact. Kwa hivyo wasirat aljibal, na majabali, milima itaendeshwa iwe kama nini? Iwe sarab, iwe kama nini? Kama sarab. Na hii dalili ya kuonyesha kwamba khalas ulimwengu ushabadilika, na yote haya yanakuja ili kwa yule binadamu anayetazama ipate kumtisha. Hebu niambie, anaona namna gani ubuluu wa samaa, mbingu yote anaona yeye yote hubadilika na milipuko kila aina. Anaona kwamba milima, jabali imevurugwa, mbingu imebadilika, fakanat wardatan kadihan. Haya yote kuzidisha hofu, alfaza walkhof kwa huyu mtu anayekwenda kusimama mbele ya Mola wake. Hivyo tu alivyoviona vinamtosha. Sikwambia yanamngojea huko bado. Siku nzito sana, siku nzito sana. Hadha yaumun adhim. Wasuyat aljibalu fakanat saraba, na milima itaondolewa na itakuwa kama sarab. Halafu aya inafuatia inshallah taelezea kesho. Inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba labithina fiha ahqaba. Inshallah kesho tuendelee na aya hizi. Wabihadha naktafi. Wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.